Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipika, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu, kipindi kizuri, kitambulisho tu kwa wimbo, kumaanisha ya kwamba tunamfahamu Yesu kupitia nyimbo, kupitia wimbo tunajua tu ya kwamba ni mengi ambayo Mungu atakuwa anatutetea akitutendea katika maisha yetu. Karibu katika kipindi kizuri. Baba anasema ni asante katika kipindi hiki, ukajidhihirishe kwa kila hatua, kwa kila neno, kwa mtazamaji liwe la kumpatilisha, la kumsaidia katika maisha yake. Ni kwako Yesu nimeomba na kuamini, amen. Uko pale unatufuatilia katika kipindi, kumbuka ni ndani ya Dr. LJ Media kwa kubarikiwa, na tunasema asante sana, asante sana Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako, kwa wema wako kuweza kutuchalia na kuweza kunituma na uchumbe ambao kila wakati uchumbe unakuwa ni uchumbe mpya, na ndani ya uchumbe mpya watu wanabarikiwa, watu wanakombolewa, watu wanapata njia mpya katika maisha yao. Nasema tu ya kwamba ni vizuri sana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu yakaendelee kutendeka katika kila mtu ambaye amechukua hatua ya imani kuweza kupokea ujumbe mpya, kuweza kufahamu na kuchukua mwelekeo mpya katika kumtumainia Mwenyezi Mungu, na Mungu hawezi kuacha. Na siku ya leo pia nitakuwa tunaangazia jambo ambalo limekuwa likitutatiza sana, ambalo limekuwa likikutatiza mpenzi mtazamaji, na utakuwa unapata jibu katika maombi. Tunaomba, uko pale unaomba, unasema mwana Enoka niombee, naomba, unakesha unaomba, lakini kidogo inakuwa vile unatarajia mambo haiendi hivyo. Haya maswala ya maombi na majibu, mpenzi mtazamaji, huwa tofauti, hayatufanyikii vile tunataka, na unakuta mara mingi ya kwamba labda katika maombi yako labda umekosea mahali, uende unakosea mahali, uende unaitisha kitu ambacho hakitakikani, uende unaitisha wakati ambao haufai. Kuna wakati mwingine tunaitisha vitu ambavyo hata Mungu mwenyewe akiona havistahili katika maisha yetu. Ndipo tunaona ya kwamba na tunaweza fikiria ya kwamba Mungu hajibu maombi. Huenda pia katika sheria za Mwenyezi Mungu tumeenda kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Wakati unaomba Mungu akutetee, akutendee, mapenzi yake Mwenyezi Mungu yako wapi? Katika maombi yako, mapenzi ya kumtumainia Mwenyezi Mungu yako wapi? Tumekundua ya kwamba katika ujumbe mpya Hamutafahamu ya kwamba katika kumtumainia Mungu watu wanakosa, na hiyo ni sheria ya kwanza katika sheria za Mwenyezi Mungu, sheria ya kumtumainia Mwenyezi Mungu peke yake. Mungu peke yake. Katika maombi yako umeweka Mungu kweli, na ni Mungu peke yake, ama imekuwa na mambo ingine, ama umeweka watu wengine, ama umeweka kampuni zingine, ama umeweka wafadhili wengine, ama umeweka mali yako? Unamtumainia Mungu tu katika hitaji hilo? Katika maombi yako umewasilisha kwa Mungu ama umewasilisha kwa miungu? Unajua, saa zingine tunafanya watu ama watu wanatufanya tunakuwa yani wenye kuwaomba wao. Yani watu wanakufanya mpaka unaomba wao, unakosa kuomba Mwenyezi Mungu. Ndani ya maombi unakuta mtu amepanga hoja zake, hata akikwambia mchungaji niombee, unakuta ya kwamba mtu huyu si ati anataka umwombee moja kwa moja. Kuna watu kwa njia moja au ingine uliwafanyia kazi wakakufanya sasa unawaabudu. Sheria ya kwanza ya Mwenyezi Mungu ikakupata. Ndani ya kuombea unakuta mtu analeta hoja ya kuombewa. Mchungaji, nataka uniombee, nataka uombe njia zangu zifunguke. Mchungaji, nimefanyia watu kazi hawanilipi pesa. Mpaka mtu anaandika kiwango cha pesa, sijalipwa 50,000, sijalipwa 100,000, sijalipwa 200,000. Ule mtu ambaye umefanyia kazi, unakuta mtu ameleta jina ule ambaye anataka aombewe, mpaka jina linafika ya ule mtu ambaye amemfanyia kazi, ya ile kampuni ambaye ameifanyia kazi. Unakuta sasa mtu ameweza kuweka hii kampuni mbele ndani ya maombi, inakuwa ni kipawa mbele, kitu cha kwanza. Yani mpaka hii kampuni ambayo ulifanyia kazi imefika mahali, hiyo ndio unaabudu. Huyu mtu ambaye ulimfanyia kazi imefika mahali, huyo mtu ndio unamwabudu. Mpenzi mtazamaji, kumbuka huu ni ujumbe mpya. Unajua, wakati kama mwana wa Enoka ninaomba, nauliza Mungu, Baba, ninaombea watu, Baba, ninahubiria watu. Je, hawa watu wanabarikiwa? Ujumbe wa Mungu unapofika, unaporudi tena, Mungu ananiambia, umwana Enoka, yes, kuomba unaomba, yes, kukesha watu wanakesha ni sawa, lakini hawaniabudu mimi. Watu wamekeuka, yani watu wameweka first priority, yani hatua ya kwanza, yani watu wameweka hitaji la kwanza ni huyu mtu ambaye alimfanyia kazi. Unakuta sasa mtu hata anapolala hawezi lala kama hajaombea huyu mtu ambaye alimfanyia kazi. Yani akiwa analala anaomba Mungu, unijalie, usaidie huyu mtu, nitakapoamka asubuhi nikimpigia simu nikute ako hai. Yaani unakuta sasa maombi inapatilika, unakuta sasa ule mtu ambaye unamdai anakuwa ka Mungu, unakeuka badala ya kumwabudu Mungu. Kila wakati ukitembea, ukikaa, unawaza kuhusu huyu mtu. Katika hoja yako ya maombi, hauwezi omba Mungu akufungulie njia mpya, akufungulie njia ingine. Watu wamekuwa wakiombea wale ambao waliwafanyia kazi. Kumbuka Yesu anasema aje? Yesu anasema ikiwa mtu anaweza kulazimisha kwenda maili 1, enda naye maili 2. Ikiwa mtu anaweza kunyang'anya koti lako, mupe pia na shati. Ikiwa mtu anaweza kufanyia madhara fulani, yaani Yesu anatutia moyo. Alijua ya kwamba mambo kama haya yatatokea katika maisha yetu, na unakuta ya kwamba sisi tumejikuta pale. Omba Mungu akufungulie njia mpya. Omba Mungu akufungulie njia mpya. Omba Mungu
Akuletee ufadhili mpya. Omba Mungu kwa mambo mapya. Omba Mungu mwenye kuondoa mahitaji, mahitaji ambayo hizo fedha zingekuja zishughulike pale, akaondoa hayo mahitaji kwa njia ingine. Kwa kuwa watu wamefika mahali wametufanya sisi tunawaabudu tukivunja sheria ya Mungu ya nambari moja. Sheria ya kwanza imefika mahali unasema, mwana wa Enoka, haya mambo unayosema ni magumu kwangu. Mwana Enoka, nimetumainia katika maombi lakini haifanyi kazi. Wacha siku ya leo nijaribu mchungaji mwingine. Unajaribu huyo mchungaji pia, unawasilisha hiyo hoja tu ya huyu mtu. Mchungaji anaomba, njia ya huyo mtu inafunguka. We unabaki kuwa pale pale. Unasema, kwa mwezi mmoja mchungaji huyu naye sioni. Unaenda kwa mwingine, unasunguka. Kabla mwaka ishe, umesunguka makanisa, umesunguka wachungaji, umesunguka na umesunguka. Ndipo njia zako zinaendelea kuwa ngumu kila wakati. Mpendwa, ujumbe huu ni ujumbe mpya. Kumbuka sheria ya kwanza ya kumuomba Mungu, ya kumtumainia Mungu peke yake. Tumtumainie Mungu peke yake. Tumtumainie Mungu. Haijalishi unadai mtu pesa ngapi, haijalishi mpendwa, mali yote ni ya Mungu, ufadhili wote ni wa Mungu. Hakuna kitu ambacho Mungu utaweza kumtumainia. Wakati nilipata ujumbe huu mpendwa, nilijiona kumbe nilikosea Mungu kwa siku nyingi, kwa kuweza kukosa, kwa kuweza kuabudu watu. Niliweza kuabudu watu, niliweza kutumainia watu, niliweza kufanya watu wakawa Mungu kwangu, yani nikakosea Mungu wangu. O mpendwa, tazama, ulifanya kazi ndio, lakini sasa kila wakati mpaka inakuwa ni kikwazo kwa maisha yako. Mpaka unajiuliza, hawa wachungaji wanaomba namna gani? Kwani wewe unaomba namna gani? Mpaka ninapokuja na ujumbe wa Mungu unauliza, mwana Enoka, je, kweli niulizie Mungu? Huyu Mungu ujibu maombi? Mungu ujibu maombi, lakini kosa ni moja tu mpendo, huku unajua msamaha upo kwako, huku unajua Mungu ujibu maombi. Sasa tumainia Mungu. Wakati tutakuwa tunafanya ombi siku ya leo mpendo, itakuwa ni siku mpya, mwanzo mpya. Huwa napenda iwe mwanzo mpya, kwa sababu ujumbe unakuja kwa njia tofauti. Imagine unakesha, unakosa usingizi, ukiomba kwa ajili uamke asubuhi upigiwe simu na ule mtu ambaye ako na pesa zako, na unapoamuka kweli unapiga simu, unasikia mteja hapatikani, mpaka unauliza mbona, mbona Mungu hivi, mbona? Kuna mtu anauliza mbona hivi. Asubuhi ya leo mtu anauliza Mungu mbona, mpaka maswali imekuwa kwa Mungu mbona, yaani mpaka imekuwa mbona Mungu, mbona Mungu. Naye Mungu anashangaa, Mungu anasema hapana, nimesikia maombi yako, lakini sikiza sasa kwa ujumbe mpya. Omwana Enoka nimemtuma na ujumbe mpya, ukaweza kunitumainia. Weza kutumainia Mungu sasa. Omba kwa Mungu tu, wacha kuomba watu, wacha kutumainia watu, wacha kuomba kampuni. Oh mpendwa, unapeleka application kwa kampuni, badala uombe Mungu atangulie, unaanza kuomba kampuni, yani unaabudu kampuni. Mpendo, tumejipata ndani ya matatizo. Mpendo, tumejipata pale. Sasa ndio tuko pale. Umejipata pale mpaka unashindwa, kwani mimi nini ilifanyika na mimi? Nini ilifanyika kwa kweli? Yaani kulienda namna gani? Mimi nimesoma, lakini ninapopeleka application zangu mbona sichukuliwi? Mbona wengine wanaenda?
Mbona huyu alimaliza tu shule juzi, ndio huyu ameshaajiriwa, mbona si mimi? Mbona? Maswali yamejaa kwa Mungu, mbona? Mungu anasema, mwana Enock, ambia mtu huyu akanitumainie mimi, awache kutumainia kampuni, awache kutumainia watu. Akipeleka application zake awe na imani kwangu, si imani kwa kampuni. Yaani umepeleka application, badala uwe na imani kwa Mungu, ukaambie Mungu ukatende, ukaambie Mungu ukafungue njia, ukaambie Mungu ukanikumbuke, Baba unikumbuke, Baba unifungulie njia, Baba fungua njia, Baba fungua njia, Baba sasa naomba tu kwa ajili ya hili swala ukafungulie mtu njia, njia mpya kwa maisha yake Baba, njia ya kutumainia. Tazama mtu Baba amekuwa akiingia ndani ya dhambi, akiingia ndani ya mateso, akiingia ndani ya majaribio, hakujua. Baba, mkumbuke siku ya leo, ukamsamehe. Mungu amekasirika siku ya leo mpendwa. Mungu amekasirika siku ya leo. Mungu amekasirika nawe. Mungu amekasirika. Mungu alifika mahali akakasirika. Akasema, sasa tazama watu hao wanatenda dhambi, wamefanya dhambi. Nitamtuma nani? Nimtume nani sasa? Mungu akatumana mwanawe. Oh, Mungu amekuhurumia mpendwa. Umelia siku mingi, umelia, umetembea madhehebu tofauti tofauti, umekashifu watumishi wa Mungu, umeona hawana nguvu, umesema hawa hawawezi. Yaani imefika mahali nasema utajaribu mganga, mganga ako na mambo yake, mganga atakukanga na mambo yake mpendwa. Kumbuka sheria ya kwanza ya Mungu inakataa hata mganga. Sheria ya kwanza ya Mungu inakataa, inakataa mpendwa, inakataa. Sheria ya Mungu inakataa. Tutafanya nini sasa? Turudi kwa sheria ya kwanza tu. Fanya tu vile sheria ya kwanza inasema. Tumtumainia Mwenyezi Mungu tu. Ikiwa utafanya hivyo na mambo yasipatilike, piga simu niambie mwana wa Enock, huu ujumbe si wa Mungu, huu ujumbe ni wako tu. Niambie nijue, niambie nami niulize Baba, niambie. Oh, Yesu akauliza vile watu walipona, mbona ni wewe peke yako umerudi? Kama utapona, kama utapona, kama utapata njia mpya, niambie nikajue. Niambie, tupika simu, tuma ujumbe. Tuma ujumbe, niambie mwana Enock, mimi nilitumainia sheria ya kwanza, lakini hakuna kitu, hakuna jambo. Nieleze, nitumie ujumbe, nikaulize Baba, kweli kama unaweza kubali mtu huyu akapate ujumbe mpya na akarudi kuumia, nitakuwa nafanya ombi kwa ajili yako, kwa ajili ya njia mpya kwa maisha yako, na Mungu atakukumbuka. Lazima Mungu akukumbuke, lazima, nasema lazima. Katika kutumainia, lazima Mungu anaenda kutenda jambo mpya. Kumbuka usiku wa leo, kumbuka jioni ya leo, kumbuka mchana wa leo, kumbuka asubuhi hii. Mpendwa, inategemea unanifuatilia ukiwa wapi. Inategemea unanifuatilia ukiwa wapi kwa ujumbe wa Mungu. Cha kutumaini sina ila kwake tu, tumainia Mungu tu. Nikaimba wimbo kwa imani, nikaimba wimbo kwa kunyenyekea. Tazama sasa naja kwako Baba, kwa ajili ya maisha ya mtumishi huyu, kwa ajili ya maisha ya mtu huyu, kwa ajili ya maisha ya mtu huyu, kwa ajili ya maisha ya mpendwa huyu Baba. Tazama watu wako wameumia muda mrefu. Watu wameumia Baba kwa kutokujua, lakini ujumbe umefika. Nasema ni asante kwa ujumbe kufika, nasema tu ni asante. Asante kwa ujumbe kufika kwa wakati. Baba, tazama mtu huyu amekuwa akikosea, lakini Baba, kwa neno lako tu siku ya leo, neno limefika kwa wakati Baba. Kumbe amekuwa akiteseka, kumbe maombi yake imekuwa ikijibiwa Baba, naye hakuwa anajua.
Baba, sikia leo ukafanye njia mpya. Watu waliokuwa wamefungwa kwa vifungo vya kuombea, wanaombea watu ambao walifanyia kazi Baba kila wakati, mpaka mtu anasahau kujiombea, mpaka mtu anasahau kufanya maombi yake. Baba, wamekuwa wakiombea watu, wamekuwa wakiabudu watu kwa kuvunja sheria ya kwanza. Baba, tazama tu, ona kuja kwa kunyenyekea Mungu kwa ajili ya ujumbe mpya kwa maisha ya mtu huyu. Baba, mkumbuke tu, mkumbuke kufungua njia mpya, mkumbuke wakati unafungua njia mpya. Uliponifungulia njia mpya Baba, uliponifungulia njia mpya Baba, maisha yangu yalibadilika. O Baba, ninalia kwa ajili ya mtu huyu, ninalia kwa mtu ambaye ameumia, ninalia kwa mtu ambaye ameteseka, ameteseka miaka mingi. Mtu huyu ameteseka akizunguka madhehebu, ameteseka, amekosana na wachungaji, mpaka amesema ametoa fedha kwa madhehebu mbalimbali, lakini hakuna mchungaji aliyeomba maombi akasikika. Kumbe hayakuwa makosa ya wachungaji. Baba, msamehe mtu huyu, msamehe mtu huyu Baba, msamehe kwa kuwa alinena vibaya kwa wachungaji, msamehe kwa kuwa alinena vibaya kwa watumishi wako. Kumbe makosa yalikuwa yake Baba, msamehe, hakujua. Baba, naomba tu kwa msamaha, ukafungue njia mpya, ukafungue mawazo mapya, ukafungue mawazo ya kutumainia Baba. Tazama Baba, ninalia kwa niaba ya mtu huyu, ninalia kwa dhambi zake, ninalia Baba, Baba, ninalia Baba, kumbuka mtu huyu Baba, kumbuka tu Baba, kumbuka, ni wewe wa kukumbuka Baba. Kumbuka Baba kumuhurumia, kumbuka kumuhifadhi tena upya, kumbuka kumrejeshea Baba, ukarejeshea waliokutumainia, ukarejeshea waliokutumainia, ukamrejeshea Baba, ukalipa wale waliokutumainia double double Baba. Sasa sikia leo, o Baba, waliokuwa watesi wakatesa wana wa Israeli, siku ilipofika Baba, waliweza kuondoka na mali tapotapo. Baba, wakati ambapo imefika wa kulipa huyu mtu tapotapo, mali yako ni ya tapotapo Mungu, mali yako ni ya tapotapo. Haijalishi ni miaka ngapi, haijalishi ni muda upi, haijalishi imechukua muda gani Baba, kwa kupoteza. Sasa ukamlipe double double, ukamlipe double double Baba, ukamlipe kwa vyovyote Baba. Uliponilipa double double Baba, mpaka nikasahau machozi, nikasahau mateso yangu Baba. Uliponifungulia njia tofauti, nikasahau kulia kwangu. Huyu mtu Baba akasahau kulia sasa. Huyu mtu sikia leo akasahau maneno ya machozi, akaendelea kutumainia Baba, akizingatia sheria ya kwanza Baba, ya kutumainia tu. Mtu huyu alikuwa amepanga siku ya leo ajipate kwa njia mbaya, lakini umemkumbuka Baba. Asante, asante kwa urejesho, asante kwa ukumbusho, asante kwa njia mpya. Asante Baba kwa kuwa hutaniaibisha Baba. Usiniaibishe na ujumbe huu, usiniaibishe kwa kunituma na ujumbe huu, usiniaibishe katika neno lako, usiniaibishe Baba. Nilikuomba hukuniaibisha Baba. Baba, mtu asiaibike tena. Baba, ni asante kwa kusikia ombi. Baba, ni asante kwa kuwa nimelia kwa moyo. Asante, nimelia Baba, machozi yangu yakasafisha dhambi za huyu mtu Baba, kwa imani Baba, kwa jina lako Yesu. Baba, ukafanya urejesho mpya kwa jina yako Yesu, ukamfanyishia Baba wafadhili wapya, wafadhili wapya, wafadhili wapya, ufadhili mpya Baba katika maisha ya mtu huyu, usimwache tena akateseka ndani ya magonjwa haya, magonjwa yaondoke ndani ya dhahabu hizi, dhahabu ziondoke ndani ya kuteswa na magonjwa Baba. Baba, ukamfungulia uponyaji mpya, ukafungulia njia mpya uponyaji Baba, ukamfungulia njia mpya ya matumaini katika kutumainia tu Baba. Ni asante, asante kwa neno, asante kwa Injili, asante kwangu, asante kwa kuwa ulikubali kunitumia Baba kama chombo Baba. Asante kwa kubali hata kama nilikuwa mwenye dhambi Baba, ukasafisha Endelea kusafisha Baba. Ninapoleta ujumbe huu, nikalete ujumbe wako bila kuweka plus. Ufikie watu wako bila plus, watu wapone bila plus. O Mungu, ujumbe ni wako. Baba, ni asante kwa kusikia, asante kwa kujibu, asante kwa kila mwenye hitaji. Unapomjibu Baba, hakika wengi watafurahi, hakika wengi watapona kwa ujumbe wako. O Baba, ni asante, asante kwa kuwa umejibu, asante kwa kuwa mtu huyu atalala kama amenona, atalala kama amefurahi, atalala akiwa na moyo mpya, atalala kama amekuwa mfuasi wako sasa, atalala akijua sasa Baba anamsikiza, atalala akiwa huru. O Baba, wacha amuke, amuke akapatana na njia mpya. Baba, ni asante, asante kwa kuwa ni muweza. Asante Baba, asante, asante kwa kuwa hutaniaibisha. Asante Baba, nisiombe kwa imani, nisiombe kwa machozi, nisiombe kwa hasira, nisiombe Baba. O Baba, nisiombe pa kukasirike. O Baba, nimeomba tu Baba kwa ajili ya neno hili, nimeomba tu kwa ajili ya mtu huyu Baba, watu wako wasiumie tena. Asante Mungu, ni kwako Yesu nimeomba na kuamini, amen. Asante sana kwako mtazamaji, asante sana kwa kuchukua muda wako, asante sana kwa kununua bundles, asante sana kwa kufuatilia kipindi, asante sana kufuatilia kipindi hiki, kwa kufuatilia ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Mungu ako nawe, endelea kutufuatilia kwa mtandao, endelea kusapoti kipindi hiki kwa kufuatilia kwa mtandao. Mungu ako, ujumbe wa Mungu bado uko, vile Mungu atanituma na ujumbe mpya tu, nitafanya hivyo na anza kuweka kwa practice kila jambo, kila swala ambalo nalizungumzia, weka kwa practice. Nipigie simu, tuma ujumbe kama Mungu amekutendea. Kama Mungu hajakutendea, sema tujue ni nini, tujue ni nini. Mbona Mungu anaweza kosa kukutendea wewe na akatendee wengine, na akanitendee mimi akose kutendea wewe? Alinitendea mimi, Mungu aliniokoa mimi. Ikiwa aliniokoa mimi mpendwa, akaniokoa, kumbuka ushuhuda wangu, akaniokoa, akanifunza, akanionyesha mambo mengi, ndani ya yote akaniokoa. Oh, mbona wewe, mbona wewe, mbona wewe ni umepata ujumbe mpya? Mungu akubariki katika kipindi kingine. Kumbuka kuniita tu o mwana wa Enock, na Mungu akubariki.